Yes. Karibu sana rafiki katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Hamisi. Mimi ni ule swaiba wako naitwa Kijumbe Brand. Asante sana rafiki siku ya leo, wewe ambaye umenitumia message yako, kuna komenti nyingi katika chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV. Unaniambia kwamba unajifunza mengi, na mimi nikwambie endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV ili uendelee kupata mikasa mingi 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 ambayo utakuwa unaendelea kufuatilia hapa, kwa sababu hapa ndipo penye elimu zaidi, kwenye darasa zuri zaidi na kupata darasa kubwa. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe na ushare na kucomment, kwa sababu wako wengi mnaopitwa wakati mwingine. Si watu wote mnakuwa mnapata nafasi ya kusikiliza kwenye radio, basi wakati mwingine pia unapata nafasi ya kuja kufuatilia hapa YouTube. Asante rafiki. Hamisi anatueleza kwamba ameshafika dada yake, wamempumzisha mama yake. Kwa hiyo sasa hivi yupo karibu sana na dada yake Amina. Mama amekuwa ni mtu mwema sana kwetu. Huyu ni mama mlezi, anatupenda sana, na amesema Amina atazidi kumfuatilia, ikiwezekana kumpeleka hata kwa madaktari wakubwa waweze kwenda kumcheki, huenda ikawa akaja kupona labda, sijui. Lakini mama anasema huyu amezaliwa hivi na hajawahi kufanyiwa vipimo vyovyote, tutaanza kumfuatilia. Mama amekuwa akiniambia na kuniahidi haya, na mimi nikamwambia mama, siwezi kusema kingine zaidi ya kukushukuru mama. Mama, tunakushukuru sana. Hapa mimi naingia kidato cha pili sasa, naendelea na masomo yangu. Nakumbuka masomo yangu naendelea kufanya vizuri na messages zinakuja nyingi nyumbani kwamba mimi na uwezo mkubwa sana kiufahamu, nafanya vizuri darasani, nafundisha mpaka na wale ambao ni wazima kabisa, wana viungo vyote. Mama anasema walimu wanamwambia kiukweli Hamisi ana uwezo mkubwa sana. Tazama, anawaelekeza hata ambao wana viungo vyote. Hii inaonyesha kabisa haifai kuwatesa na kuwanyanyasa na kuwatenga walemavu. Huwezi kujua wamebeba uwezo gani. Basi nakumbuka mama akaniambia zidi kupambana mwanangu Hamisi, zidi kusoma. Maisha yakaendelea, kipindi kikazidi kusogea. Nakumbuka siku moja, unajua mimi dada yangu Amina ninamfahamu. Amina ni mtu ambaye pamoja ndio na matatizo ya akili, lakini namjua kwamba ukicheza cheza michezo anayoijua, anayoipenda, ambayo ukicheza anacheka tu, hawezi, kuna saa unaweza kuongea naye lakini hawezi kukujibu. Yaani unajua mtu mwenye matatizo ya akili unajaribu kumwambia vipi mambo, mambo, lakini kujibu hawezi kwa sababu ya ile ufahamu wake. Lakini kuna kipindi dadangu Amina nikamwona kama hayuko sawa. Yani hayuko sawa kabisa. Siku moja mimi nilipoamka nikaenda katika chumba cha dada yangu Amina anacholala. Nami baada ya kuenda katika chumba cha dada yangu Amina, si kawaida Amina kwa kipindi cha mwanzo alikuwa akiamka mapema na unamkuta yupo kwenye korido, yuko sebleni anacheza. Nikizungumza kucheza nafikiri unanielewa, kwa watu ambao wenye matatizo ya akili anaweza akawa anacheka mwenyewe, anacheza, yani ana ile furaha, furaha ipo. Lakini hizi siku kadhaa namuona Amina yuko tofauti. Na mimi kwa sababu ni mtu ambaye naenda shule narudi, kwa hiyo nakuta kuna yule mtu ambaye ameajiriwa kwa ajili ya kumwangalia Amina. Kwa hiyo mara zote mimi sikai na Amina. Siku hii kwa sababu nipo nyumbani nikasema ngoja nimwangalie Amina dadangu, nipate muda naye. Basi nilipoenda chumbani na kumwamsha dadangu Amina akaamka, lakini anaonekana hana raha. Mimi nikawa najiongelesha, tunamwambia Amina, bado hujazoea watu wa nyumba hii? Amina, bado wewe unaogopa ogopa. Namtingisha tingisha mabega hivi dada yangu, lakini katika yote nafanya hivyo, lakini uwezo wa kunijibu hana, ila tu nafanya ili nione nipate na mimi nione natimiza wajibu wangu. Lakini namuona hayupo vizuri, hacheki, haonyeshi kufurahi. Huyu ni dada yangu namjua, lakini kuna michezo naipenda. Kwa mfano ukiwa unafanya kama vile unajificha, huwa anachekaga na furahi. Au ukiwa unacheza hivi unafanya kama vile Unajifanya kama vile na wewe unacheka naye anacheka. Lakini hivi vyote anavifanya, naona Amina yupo kimya, amejaa tu huzuni. Unajua kama vile anaogopa kitu. Nikasema kuna kitu dada yangu hayuko sawa. Lakini wakati nazidi kumuuliza haujawazoea watu wa nyumba hii. Nakumbuka mama aliingia, yule mama yetu mlezi aliingia chumbani, akakuta mimi naongea na dada yangu Amina. Mama alipoingia chumbani, niliona kama vile Amina anavuta shuka, anataka ajifunike. Yaani kama vile anamuogopa mama. Lakini ni mama ambaye mimi nikienda shule na waacha nyumbani, anabaki kama ni mama na yule mwangalizi. Iweje Amina anamuogopa mama? Nakumbuka mama akajisemesha akasema, Amina, mbona upo hivyo, tumpeleke hospitalini. Lakini Amina anaonekana ni mtu ambaye anajikunyata, hasa ambapo amemuona mama hana raha. Nami nikaona kabisa kuna kitu, kuna kitu. Dadangu Amina haiwezekani awe hivi, kuna kitu, kuna kitu kipo. Lakini nikasema lazima tukifuatilia tuweze kujua. Nilipoongea na mama mlezi akasema labda anaumwa, lakini tutampeleka hospitali. Nakumbuka tukampeleka hospitalini Amina, mama ndo alimpeleka pamoja na yule dada mwingine yule ambaye anamwangalia dadangu Amina. Wakampeleka hospitalini kwa ajili ya kumfanyia vipimo na nini na nini, lakini mimi nilibaki nyumbani. Na baada ya kutoka hospitalini wakaniambia, nikamwambia mama, vipi Amina anaendeleaje? Mama akaniambia Amina hajaonekana na tatizo sana, lakini tumeongea na daktari, wamesema tutamfanyia vipimo ili tuweze kuijua hii shida yake pia ile ambayo nilikuahidi, kwa namna ambavyo tutamfanyia matibabu. Haya yanatueleza Hamisi katika mabadiliko makubwa ambayo dada yake ameanza kuwa nayo. Hamisi akasema mimi nikazidi kuendelea kuwepo hapa na kuendelea kumchunguza na kufanya uchunguzi wangu kwa dadangu Amina. Huyu ni dada yangu, ni dada yangu ambaye namfuatilia na sitamani kuona ana utofauti ama mabadiliko yote, kwa sababu mama nakumbuka kabla hajafariki alisema tupendane, tushikamane. Basi tukaendelea hivi. Nakumbuka siku moja, nakumbuka sana, majira ya usiku mimi nilipokuwa nimelala, majira kama ya saa 7 hivi usiku, nilisikia kelele katika chumba cha Amina, kelele kabisa. Kelele zile zikanifanya mimi niingie kwenye kile kibaskeli changu cha walemavu na kusota haraka sana mpaka chumbani kwa Amina, kwa sababu ni chumba ambacho kipo karibu na mimi. Nami nilipofika katika chumba cha Amina nilimkuta mama yuko kule ndani, mama mlezi katika chumba kile cha Amina. Na mama alivyoniona akasema, ni nini? Akawa anamwambia dada yangu Amina, ni nini Amina? Nini kinakusumbua mwanangu? Nini? Lakini dada Amina alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anajikunyata, anaogopa, anaogopa kabisa, haongei kitu, anaogopa. Na mimi nilivyoona hivyo nikamwambia mama, kwani kuna nini? Amina anaumwa sana, tumpeleke hospitalini. Nakumbuka mama huyu mlezi akasema, hata mimi pia nimeshangaa kelele, nikaja mbio katika hiki chumba, atakuwa hayuko sawa Amina. Lakini mimi nikajiuliza, chumba changu na chumba cha Amina kipo karibu, chumba cha mama kipo mbali. Kama mimi wa kuwahi, mimi ningetakiwa niwahi, lakini uweza amini mimi ndo nimemkuta mama kwenye hiki chumba. Sasa mimi najaribu kupiga hesabu kutoka katika chumba cha mama kilipo mpaka hapa chumba cha Amina kuna umbali, lakini mimi wa karibu nimejaribu kumkuta mama tayari ameshafika. Lakini nakumbuka kauli ya mama, alituambia tumheshimu mama yetu mlezi, na ni mama ambaye kiukweli ametenda mema sana. Hata katika nyakati hizi bado mama huyu ametutendea mema.
Nami nazidi kutambua uwema wa mama yetu huyu. Lakini ni nini hiki? Mimi nabaki na kujiuliza ni nini kinaendelea? Hiki ni nini ambacho kinaendelea kwa dadangu Amina? Majira yakasogea, hata kulivyopambazuka mimi nikaenda shule, lakini moyo wangu bado umeanza kupata wasiwasi. Ni nini ambacho kinaendelea kwa dadangu Amina? Ni nini kinamsibu dadangu Amina? Mimi napata wasiwasi, mimi napata woga, napata hofu pia, napata kuogopa kabisa. Lakini katika yote, muda ukafika, nyakati ikafika, mimi nikasema nitajua, nitajua. Haya anatueleza Hamisi. Ni nini ambacho kimeanza kutokea katika nyumba hii na ni nini ambacho Hamisi anakiona? Hamisi anasema, nakumbuka siku moja nikiwa nimeenda shule. Kawaida napoenda shule huwa gari nalikuta linanisubiri mimi kwa ajili ya kurudi nyumbani pale napotoka shule, muda wa kuondoka nyumbani unapofika. Lakini nakumbuka hii ilikuwa tofauti. Baada ya masomo kuisha, nilikaa nikatoka nje katika geti la shule nayosoma. Gari ya shule, gari ambayo inanifuata mimi ya nyumbani, yule dereva siku hii alichelewa sana. Mpaka nikasema jamani, mbona si kawaida? Alichelewa sana. Nimesubiri sana nami sikumuona. Nikakaa sana. Wakati muda ule nasubiri pale, nakumbuka kuna kaka alipita ambaye ni mlemavu. Yeye ana mguu mmoja, lakini ambaye naye pia tulikuwepo naye katika ile nyumba ambayo mara zote tulikuwa mama alisema kwamba alikuwa akisaidia walemavu, na mimi kuna wengine au wasiojiweza pia, na mimi kuna wengine ambao nimewakuta katika hii nyumba, ambapo pia wengi wao naona wanakuja wanaondoka. Wanapoondoka mama amekuwa akiniambia wanaondoka kwa sababu kipindi chao cha kukaa kimeisha, wengine wamepata msaada zaidi wameondoka, wengine wameweza kusimama wenyewe imara, wamefanikiwa wanaondoka. Lakini pia mama amekuwa akiniambia kuna wengine pia anawasaidia ambao wako nje ya hapa, amekuwa pia akiwapatia msaada. Basi nami napoyasikia haya, mimi mmoja kati ya wale ambao tulikuwa tukupo nao katika ile nyumba, naye aliondoka, sikujua katika mazingira aliyotumia kuondokea. Nashangaa ilifika kipindi simuoni. Basi siku hii nilimuona amefika hapa shuleni, naye amepita tu, maana nipo nje ya ile geti. Nikamuita, naye akanikumbuka, akaniambia wewe upo? Nikamwambia nipo. Akaniambia bado upo kwenye ile nyumba? Nikamwambia ndio nipo pale. Nitaenda wapi? Na unajua tunasaidiwa. Nikamwambia mwenzangu, we mbona haupo? Upo wapi? Akaniambia wewe, ina maana umepewa macho na hauoni? Nikamwambia kwani kuna nini? Yaani bado paka leo upo kwenye ile nyumba na hauoni chochote kinachoendelea. Jamani, tena umeenda kumleta na dada yako? Nikamwambia ndiyo, tuko pale na tunasaidiwa na yule mama. Ni mama mwema sana, anatusaidia. Kwani kuna nini mwenzangu? Na kwa nini wewe ulikimbia? Nakumbuka mtu akaniambia mimi nilikimbia kwa sababu ya vile ambavyo nilivyokuwa naviona, na kuna mambo ambayo yapo kama hujapata kuyaona mwenzangu, wewe huna macho. Nakumbuka mtu huyu alikuwa ananiambia kwamba sina macho. Mimi nikamwambia mbona sikuelewi. Wakati naongea zaidi na mtu huyu ili azidi kunifafanulia yale ambayo anataka kuniambia, gari dereva wa kunifuata tayari alikuwa ameshafika. Na wakati amefika tu, baada ya kuniona naongea na huyo mtu, alishuka haraka sana. Huyu dereva alishuka haraka sana, akaja mbio mbio, akaniambia tuondoke, tuondoke Hamisi, tuondoke Hamisi, tuondoke. Basi mimi nikawa naona mbona kuna haraka haraka, lakini huyu kijana alipomuona dereva alinywea kabisa huyu kijana. Nami nilipomwambia unamkumbuka huyu tulikuwepo naye katika ile nyumba, namwambia dereva sasa. Dereva akaniambia mimi simkumbuki huyu, simkumbuki.
Simkumbuki. Hamisi, tuingie kwenye gari haraka haraka. Basi mimi nikaingia kwenye gari, lakini bado nina mashaka ni nini kinaendelea. Haya anatueleza Hamisi. Ni kitu gani Hamisi anatueleza zaidi? Tupate nafasi ya kufuatilia mkasa huu sehemu inayofuatia tuweze kujua yapi Hamisi anatueleza. Hii ni KIJUMBE Brand. Unaweza ukasubscribe hapo chini na uwe wa kwanza kuendelea kufuatilia haya ambayo Hamisi anatueleza katika mkasa huu. Asante rafiki, na hii ndio sehemu sahihi ya kupata mikasa hii na darasa hili. Asante sana. Hii ni KIJUMBE Brand TV. Share, comment, subscribe pia. Asante sana.